Yeah.
Makolabo mawili ngoma ambazo tayari umeshazitoa so far zinachezwa sana.
Yeah.
Na kolabo na Chino na ngoma nyingine.
Yeah.
Vipi, zitapigwa hapa, zitaimbika hapa hapa?
Zote zote. Yeah, so watu wafike kwa wingi na mapema kwa sababu utapiga ngoma zote. Yeah.
Poa.
Asante.
Okay, Rich Mavoko, swali langu ni kwamba tuliona ulifanyia exclusive na Wasafi na ukaeleza mambo mengi sana mazuri na mengine makubwa na mazito, lakini tukajua labda pengine katika Wasafi Festival labda utashiriki, mnamo watu labda walikucheki na vitu kama hivyo.
Yeah. Hapana, wao wenyewe walisema pale kwamba watapokuwa tayari kuja mezani watakuja mezani. Kwa hiyo hatuna shida yoyote.
Kwa ikitokea fresh tu.
Wakija mezani watu wamenegotiate, basi tunaingia kufanya kazi. Yeah.
Poa poa. Hamna noma.
Asante.
T-shirt yako nyuma kama imeandikwa Kenge, wakati wewe mbuzi.
Yes. Yes, so rest in peace. Hii Kenge ni rafiki yangu, ni jina la rafiki yangu. Kipindi nafikiria kujiita mbuzi, rafiki yangu alijifikiria kujiita Kenge. Kwa hiyo ni rafiki yangu alikuwa anaitwa Wiz Rapper, alifariki dunia mwaka huu mwezi kama wa tano. Alikuwa anaishi South Africa, lakini alikuja Tanzania ku renew passport yake, bahati mbaya akapata ajali akafariki. Kwa hiyo hii t-shirt nimeitengeneza kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka, na nitamkumbuka milele. Hii t-shirt nitaitunza by the way, siku zote za maisha yangu.
Information tumeshaipata, jiji zima la Mwanza linaelewa kitu gani kinaenda kutokea siku ya leo, usiku wa leo. Kwa waje kwa wingi, surprise zipo za kutosha, wasanii tumekuja tuna full energy. Yani energy yao iendane na energy yetu, kwa sababu energy yetu sio ya mchezo.
Sawa, Billnass
Inakuwaje?
kama kawa.
Fresh kabisa.
Mwanza najua ushapazoea, lakini kwenye kazi wanasema haitaki kuzoeleka.
Nimepazoea lakini yeah, hakutaki kuzoeleka kabisa. Kwa hiyo tumejizatiti na tumekuja kwa ajili ya burudani. Unajua hatujaja kula samaki Mwanza, tumekuja kufanya kazi na watu wa Mwanza. Kwa hiyo watuunge mkono kwa kuja kwa wingi, na kama unavyoona list ni kubwa sana, so watu waanze kufika mapema kwa sababu show itaanza mapema na tutafanya kitu kizuri na bora kabisa kwa ajili ya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Cheers.
Salute.
Mauasama Mchaga huko Usukumani.
Yeah. Mambo safi.
Uko poa? Na tuambie vipi umejiandaje na kwa ajili ya kuikabili Mwanza, na mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa lini?
Okay. Mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa like 2-3 months ago, lakini tumekuja leo kwa ajili ya Nandy kumsapoti kama kawaida, watu wa Mwanza wajitokeze. Of course nimejipanga vyema kwa ajili ya show, so pull up. Yeah.
Okay.
Yani ngoja tu niwakaribishe sana, naona wamefika uwanjani wa nyumbani nilipozaliwa.
Okay.
Yeah, so basically niwaambie tu watu wafike mapema kwa sababu show itakuwa show. Unajua hapa ni nyumbani, lazima tuache alama. Kwa hiyo yeah, we're here for Nandy, we're here for the culture.
Okay.
Kwa hiyo Wasukuma wenzangu niwaambie mwize kwa wingi, mwize nzoki nzoki,
Au sio? Ukiachana na samaki, ni chakula gani kingine cha kinyumbani unatamani wasanii wenzako wakipate kabla hawajarudi Dar?
ugali tu hapo, ule ugali mgumu. Wasukuma ni ugali wa Dar sio kama ugali wa hapa ndugu yangu. Kwa hiyo ule ugali ule mi nawashauri sana wasanii wenzangu, hebu pateni kufanyaje, ila vidole vinatakiwa vimepiga push up kidogo. Ehe.
Sasa basi, asante sana.
Ni mara yangu ya kwanza kuperform kwenye Nandy Fest. Ni muda mrefu ambayo nilikuwa nataka yani nikute niko like any Nandy Fest, yani kama ni Dar, kama ni wapi, alafu tumejikuta kwenye Nandy Fest ya Mwanza, so I'm excited.
So unawaambia kitu gani mashabiki zako kutokea Mwanza, kwa sababu watu wanakufuatilia?
I think kwamba mashabiki yangu wa Mwanza, they should tell me kwamba yani wao wanajisikiaje, because I don't know. Hata kama nina washabiki huko sijui, like I want to see kama wapo kweli mashabiki wa Sho Madjozi in Mwanza, nataka nione.
Okay. Sawa. Karibisha basi tukache ukapumzike, then see you later.
Asanteni.
Poa poa. Huyu ni Shoma.
OG, inakuwaje baba?
Bado harakati.
Tuko sawa. Mupao ni moja kati ya watu makini sana. Basi studio yetu ndio hii.
Bwana, studio ndio hii. Hii ni mobile studio, hapa nina Yamaha, lakini hapa nina Apollo, hapa nina mashine Mac inchi 16 AM4, sio M1 lakini ni ile zilizopita.
Okay.
Na hapa nina keyboard la test kama unavyoona Akai. Hii ni main keyboard. Kama unavyoona hii keyboard inaitwa Akai. Na hii ni special kwa watu kama kina DJ, not DJ tu, hata kama sisi watu production studio, lakini hata kama DJ mtu kama Rom Jones kama anahitaji kuongeza some drums kwenye shows, anaweza kapanga drums zake na akaa na kick up.
Piga fresh.
Anapiga hapo. Lakini hapa nina headphone ya kwa producers wanaoniangalia na wanasikia, ni one of the best headphone monitor inaitwa Mackie. Hii maana yake ukivaa masikio na tight, lakini pia unakuwa reasonable, unasikia muziki na hautoki nje. Hapa nina mobile fit proof.
Hii ni mic nyuma, unaweza ukatoa. Sasa zamani watu walikuwa na mchezo wa kurekodi vocal hivi au wanaweka taulo wanarekodi. Kisheria unakuwa unapata zile pupu yale nakupenda pupu yale.
Pop sounds zile wanaita
Kwa hiyo kwa sababu hatuna room na tuko kwenye hotel, kwenye mahotel huwezi kubeba chumba cha kurekodi. Kwa hiyo wazungu wametengeneza inaitwa filter proof, inakata zile pupu zote. Hata unaweza kurekodi hapo, unaweza kurekodi kwenye gari, barabarani, uani, ipo pote kwa sababu ina save hapa na kwa vizuri.
pop sounds.
Lakini kama hutaki tunaweza kukufungia hapa na ukarekodi.
Unakuwa comfortable kabisa.
Unakuwa comfortable na production natumia Logic. Kama unavyoona hapa kuna beat nilikuwa nimeweka na ni zuku hili. Ehe. Unaweza you can feel the sound.
Your bad money. Amna kitu naweza kukwambia.
Watazoea.
Bwana, hatari sana. Hii ndio Wasafi Festival 2024, tunakwambia kazi ipo.
Yes.
Unaweza ukabeba, unaona kama hivi Barnaba Classic amebeba mobile studio, kwa vitu vinaendelea, mambo ya kurekodi studio session bado zinaendelea kwenye hoteli. Bwana, sisi tuna challenge yetu inaitwa Ma Remix ya Ruangwa.
Ndio.
Sasa sisi bwana tumemchagulia Barnaba atuimbie wimbo wa Lord Eyez. Wimbo wote wa Lord Eyez.
Umo tu. Umo tu.
Huo ni weusi lakini.
Si rahisi tukaimba hicho kipande. Ndio umeshapiga.
Bana wametuweza sana. Wamekuwa simple kiasi hicho. Au wimbo mwingine Lord Eyez.
Mambo mwingine na kazi juu ya kazi, sio nini ya kazi. Hawatuwezi. Siwezi kuwa chini.
Bwana mpoa fresh ile.
Kama kawa huu wa damu yako.
Unyama sana baba.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bado bwana, sisi tuna challenge yetu hapa ya remix ya Ruangwa, au sio? Ambapo hapo unaimba wimbo wa msanii mwenzako. Sasa sio ambao mmeshirikiana. Mwingine tofauti.
Nyingine
Au sio bwana? Ehe, sawa. Bwana, sisi tumekuchagulia bwana Baisa utuchapie ngoma ya Diamond. Hatutaki mapozi.
ndio nyingine ngoma gani?
Nyingine. Yoyote ile vile.
Ah, mjomba ana ngoma nyingi yule.
Yoyote ile.
Hapo sasa unajua mimi nitakupigia ngoma gani moja? Bwana Mondi mwanangu ngoma zake zote mimi nazikubali.
Atafuta wote sawimbi.
Ila yeye mwenyewe anajua nyimbo ambayo naipenda zaidi, au sio bana? Ni sura yake mtaratibu, macho yake ya aibu, mpaka najaribu ila naanguka sana, yake aibu, mwenye mapenzi yananitibu, sura yake ila nitampata wapi?
Mwenye maradhi ya karibu bado namkumbuka.
Naipenda sana.
Chorus, tupe chorus. Nitampata wapi kama yule
Nanipenda sana, tampata wapi kama yule nanipenda sana.
mpendaga sana. Sasa vile.
Yaani ni ngoma ambayo kusema kweli naipenda sana.
Nakubali.
Napenda nyimbo zake zote, lakini hiyo, unajua ukiwa na mtu ambaye unampenda afu ukampoteza ni swali kubwa sana hilo. Yeah.
Bana, leo tunakutana hapa hapa Ruangwa Pride Hotel kwenye VIP pre party. Unawaambia nini mashabiki zako Baisa?
Mimi nachoweza kuambia kama kawa tu kwamba sijui kuongea sana, lakini najua kuchana. Kwa hiyo ila najua kuchana.
Hujui kuongea sana.
Kwa hiyo mashabiki wa Ruangwa walitupokea mara kwanza vizuri, waje tena kwa wingi.
Unajua kucheka.
Wanyama wote wapo hapa. Kuna simba yupo, kuna nyani zee, yani wanyama, mbuga imehamia huko.
Buga ya Ruangwa.
Hakuna namna.
Wewe bana, nakubali bana, nimekumbuka kitu bana, yule mtoto Nesi Mubala yule bodyguard wa Diamond yule.
Karibuni sana. Yule mweu yule, yani kijaga la Milembe alimwachi. Wenyewe watu wa Milembe wakisema watoke na gari lao huko waje, yule wa kwanza kuchukuliwa.
Anasema yeye ndo alikupokea Kinondoni BOB zizo, yani kujitafuta.
Mweu yule hawezi kunipokea mimi Kinondoni. Kinondoni mimi kitambo, watu wasiojua mimi nishaishi Kinondoni, nishakaa Moscow. Na pia Kinondoni nilikuwa naenda kumfuata Dogo wa Midu, yani kabla mimi sijawa Mr Blue, nilikuwa namfuata Dogo wa Midu.
Nyando tozi sasa.
Tozi hiyo nazungumzia mwaka 2001. Sasa yeye ndugu yangu sijui alikuwa yuko wapi.
Hata security bado.
Mtafuteni kipindi hicho, najua alikuwa mwembamba sana. Bado hana bodi ile. Kamuulizeni tafadhali. Najua yupo humo.
Yupo.
Alikuwa wapi 2001? Akiwajibu njooni. Nipo namsubiri.
Nakubali Baisa. Wale Maremix Ruangwa challenge